Bwana Gabriel Cyprian almaarufu Chaz Baba ni mwanamuziki wa muziki wa dance ama kiongozi mkuu wa Twanga Pepeta Sugu kisima cha burudani. Kwanza nashukuru kwa serikali ya Tanzania kwa kutuletea sensa, kwa maana kujua idadi ya wananchi wake waliopo ili kurahisisha kutoa huduma ambayo imekamilika kwa idadi ya watu. Kwa maana unapohesabiwa ndio unaingia katika hesabu za serikali yako. Kwa maana ya kwamba tukijulikana tuko wangapi ndio serikali itajua itujengee hospitali ngapi kupata matibabu kwa wakati, wanafunzi wako wangapi, madarasa yaongezwe, tutapata madawa vipi hospitali kwa wingi wetu. Kwa hiyo mimi naomba nikushauri Mtanzania mwenzangu, tuwape ushirikiano makarani wetu, ambapo unakupitia katika nyumba yako ama katika kaya yako. Usikimbie. Sensa sio vita, sensa haina shida. Ni kwamba unatakiwa upate maendeleo kupitia sensa. Wingi wa familia yako, utahudumia vipi familia yako wewe bila kujua wako wangapi? Je, utanunua kilo ngapi? Mko wangapi ndani ya nyumba? Kwa hiyo mama yetu, rais wetu mpendwa, anataka kujua idadi ya wananchi wake ili aweze kutupa huduma iliyo sahihi. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, tuhesabiwe. Mimi Chaz Baba tayari nimekwisha hesabiwa, wewe unasubiri nini? Sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tuhesabiwe sasa. Asante.
Kwa majina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnifahamu kama Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania. Ni wakati mwingine mzuri sana wa kuwapa ushirikiano makarani wa sensa. Ni wakati wa kuhesabiwa. Ni wakati wa kuhesabiwa. Kwa wewe kama Mtanzania, nikwambie tu, ni sehemu rahisi na haina ukakasi wowote. Makarani wanatembea na vishikwambi na hawana maswali mengi. Dakika 5 ukiwapa ushirikiano wanafanya kazi yao vizuri kabisa. Mimi kama Duma Actor nimehesabiwa. Kwa nini nayo sihesabiwe? Serikali ipo kwa kutaka kufahamu idadi yetu ili tuletee maendeleo na mahitaji yetu yote katika jamii ambayo imetuzunguka. So naamini kabisa wewe shabiki yangu, nimekuhudumia miaka mingi sana kwenye tasnia ya filamu, haujawahi kuniangusha. Naamini kwenye swala la sensa hautoniangusha. Twende tukahesabiwe. Wakati ndio huu. Sensa bika kwa maendeleo na makazi na taifa kwa ujumla. Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania.
Habari Tanzania, mimi naitwa Gift Stanford, wengi wenu mnaniita Gigi Mane, ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, kaka yangu, rafiki yangu. Hivi ushahesabiwa? Mwenzako mimi nimehesabiwa juzi tu hapa. Yaani sensa ni kwa ajili yako, sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Alafu pia makarani wetu wako very humble, hawana maswali magumu. Yaani mimi nimekuja karani hapa nikajua labda ninaenda shule, kumbe teknolojia imeenda mbele. Kwa hiyo tuhakikishe tunawasupport makarani wetu, tunawapa ushirikiano, kwa sababu sensa ni kwa ajili ya taifa zima, ni kwa ajili ya maendeleo yetu, ni kwa ajili ya future. So usizani kama karani akija hapo unamkimbia ni swali gumu, no. Hakikisha unampa support karani, unamkaribisha. Kama una maji pia mpe. Maswali ni marahisi sana kumwacha karani akabaki na kiu. Kwa hiyo hakikisha sensa hii haikupiti, hakikisha unahesabiwa, maana ni haki yako, ni kwa ajili ya taifa letu. Asanteni.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi naitwa Saif Kasim Salim Kisauji, mkongwe, sasa hivi tunajulikana kama babu wa TikTok. Mimi bwana nimefarijika. Nimefarijika kwa kuhesabiwa. Makarani wamekuja, nikajua itakuwa ni kazi nzito, kazi yenye headache na maswali. Kumbe laini sasa hivi wana vidude tu, vikompyuta vile vishikwambi sijui. Zamani sisi bwana wewe, hey, acha. Sasa hivi wakosaje yani kupima? Tuwape ushirikiano makarani. Tuishukuru serikali yetu kwa kutusababisha sisi watujue tuko wangapi, watupe huduma husika, huduma muhimu kwa taifa letu, kwa ajili yetu sisi wenyewe. Naombeni Watanzania wenzangu, kuanzia sasa zimebaki siku chache sana. Mimi nimeshahesabiwa na familia yangu, tuko vizuri, tunasubiri majukumu. Naamini serikali haitapata tabu mkiwapa ulaini wa kuhesabiwa. Kitu chochote kile, hata familia yako nyumbani ukishajua kuna idadi ya watu wangapi, easy, inakuwa laini sana, inakuwa rahisi, unajua ration upeleke kwa kiasi gani na hivi basi maisha yanakwenda. Kwa hiyo mkumbuke wa Tanzania, hii ni kwa faida yetu.
Ni kwa faida yetu. Tushukuru serikali kutukumbuka, kutuhesabu. I love you Tanzania, I love you people.